Ray ako mbaya sana.
Walikupatia mahali pa kulala Kenyatta?
Walinipatia hapo kwa kitanda yake tu, nisimuache,
We.
nisimuache.
Nilikuwa najaribu kupiga hesabu yenye Kenyatta watu husumbuliwa kukuja kuona mgonjwa. Mimi nimeenda Kenyatta mara mingi. Kama ulipatiwa place inamaanisha ilikuwa serious.
Ilikuwa serious.
Na full months, mwezi mmoja sitokangi kwa kitanda.
Mwezi mmoja
Hapo tu kila kitu, pipe, tube, kila mahali tu.
Ni pipe tu, ile pipe tube.
mimi ndio nilikuwa nashughulika naye.
Na nishalala tu, nishaangalia huku juu tu. Sifanye hivi, sifanye hivi. Kwa tu nishalala, nishaangalia juu peke yake tu. Mwezi mmoja.
Mwezi mmoja. Sasa kitu yenye nilikuwa nafanya sasa, akitaka kupenduka kama daktari hakuna karibu, mimi mwenyewe nilikuwa nashughulika. Najaribu hii pillow yao, yani hii kitanda yao inaenda hivi, alafu huko iko juu. Sasa nilikuwa napambana yeye, namweka kwa pillow
We.
juu.
Si rahisi.
Sasa nilikaakaa hivyo Kenyatta hiyo mwezi mmoja ikaisha. Akaanza mwenyewe sasa
Ukitosa.
kujaribu. Sasa vile alianza kujaribu sasa mwenyewe, wakaniambia sasa ujaribu naye soda. Nikaanza kujaribu soda. Sasa hii soda nikimpea sasa yeye hawezi shika.
Ukimpea
Sasa walikuwa wananipea kitu, nilikuwa namwakanga hapo kidogo, alafu na kushika pana. Alafu wakileta hii mchele
ile mchele ya Kenyatta.
ya Kenyatta hiyo, sasa mimi ndio wa kumwekea kwa mdomo mpaka vile mwenyewe alianza
Kuamka.
Tukakaa sasa ile nikamaliza mwezi mmoja kwa kitanda. Sasa ile sasa
Endelea tu.
nikaanza sasa kuamkangago na mwenyewe najisaidia, madaktari wananishikilia, wananitembeza hivyo mpaka sasa miezi karibu 5 ikaisha, ni kama niko Kenyatta tu sasa kwa hosi. Sasa hivi pata wananiangalia. Miezi 5 ikaisha, ndio madaktari wakaona sasa naweza fanya aje, naweza tolewa, naweza toka sasa niende nirudi home, lakini nitakuwa nikirudi wakiniangalia check
check up.
Ile check up.
up.
So bado sasa unaendanga check up.
Sasa nilimaliza.
Check up ulichukua, ulienda check up for how long?
Nichukua kama miezi 2 before tukauka hapo mahali.
Ilikuwa
Unaendanga after 3 days unarudi Kenyatta, wanakuangalia after 3 days.
Bado kifua pia inauma hiyo saa.
kwanza
So
Na alafu pesa zinaenda.
niliona maneno, sikuwa nalala. Sasa vile Kenyatta walimwachilia, alikuwa hajapona vizuri. As wakaniambia tunakupea transfer Kibera, tuko na hospitali ingine hapa Kibera.
DC
Hapa DC hapo.
Sasa ilikuwa namalizanga wiki moja, ilikuwa wiki ama siku 3.
Kwa siku 3 naenda kwa ile private kwa karibu, alafu 1 week ndio nikimaliza 1 week ndio narudi Kenyatta kama wanafanya poa.
Ndio aende Kenyatta. Sasa kitu yenye niliona tena ilikuwa mbaya, uchungu kwake. Sasa hii mkono before one week wakiniambia amalize wiki moja ndio aende check up, ama siku 3 ndio nimpeleke wapi Kibera. Sasa hii mkono ilikuwa naanza kuosha. Mama, nilifanya kazi. Sasa ilikuwa kitu kama saa akianza kulia, hiyo nini inaanza kutoka usaha. Ikianza kutoka ni nduru, inauma. Ikiwa hata saa 8 ya usiku itabidi niamke. Siwezi enda sasa Kibera, tafuta private.
Na lazima ulipe
Lazima nilipe 800
kufanya nursing.
kufungua private. Kufungua tu. Ndio waoshe, watoe hiyo usaha, ndio waweke dawa, ndio wanifungie. Hata ikiwa saa 7 alikuwa anajivuruta mpaka niende. Hiyo hapo tena niliona kazi.
Leo kuna kitu kusema?
Sasa after kutoka,
Na mimi imenishtua bana.
unajua hata madaktari walikuwa wanauliza ule mtu mwenye alikufanyia hii kitu anaweza kuja kwa hospitali akutembelee. Walikuwa wanamtafuta hata mwenyewe haonekani, hata hakuwahi kanyaga kwa hospitali mpaka wa leo.
Mpaka wa leo. Hujai hata muona.
Sasa after hapo hivyo brother yangu akaenda wakamtafutanga, akaenda akaripoti kwa polisi, ile police station fulani huku Nairobi tu. Hawa polisi walimshika Vile walimshika Police station huko Kitengela, inaitwa Kitengela.
Polisi gani? Hebu itaje tusiogope. Kitengela Police Station.
Kitengela Police Station. Sasa hao polisi walimshika. Vile walimshika tena wakamwachilia tena akatoroka akaenda hivyo. Ila wakati sisi tukitafuta nini vile Justice, polisi walikuja wakamshika tena wakamwachilia akatoroka.
Hizo justice.
Sasa tangu hapo akaendanga hivyo.
Alikuwa anaishi pia Kitengela tu.
Alikuwa anaishi Alikuwa tu jirani huko hivyo.
Alikuwa jirani yenyu.
Sasa kamwachilia akatoroka. Kwanza walikuwa wanatutanganyanga, wanatuambia huyu mtu wenyewe tumemshika, fanya aje, tutamleta kotini. Nyinyi endeni kotini huko wapi? Kajiado. Sisi tukishafika kotini Kajiado, tunaingia kotini hivyo polisi watamleta. Wanatuchezea tu akili yani.